Taifa wanaenda kukataa sheria ya Mungu, wanaenda kusimamisha alama yao kinyume cha muhuri wa nani? Wa Mungu. Na hivyo Mungu naye anakasirika. Sasa swali ambayo nataka tujibu kisha tumalize ni je, inawezekana Waadventista Sabato wapokee alama mnyama na hatimaye wapokee mapigo saba ya mwisho? Inawezekana Waadventista Sabato waasi na warudi nyuma na wajipate wamepokea alama ya nini? Ya mnyama. Kisha baada ya kuabudu mnyama na kupokea alama yake wapokee mapigo saba ya mwisho. Inawezekana? Great Controversy. Great Controversy. Nasoma mafungu machache kisha namaliza. Great Controversy. Tumesema kitabu gani? Great Controversy, watu wa Mungu. Tunasoma ukurasa wa 608, 608. Watu wengine wanasema 608, 608. Wengine wanasema 608, wengine wanasema 608. Tuko pamoja eh? Natumai kila mmoja ameshika lugha yake, si ndio? Wengine wanasema 608, 608. Eh? Kila mtu ameshika lugha yake. Ubeti wa pili, paragraph 2. Paragraph 2. Paragraph 2. Tuko pamoja eh? 608, 608 kama unashika hiyo lugha 608. Na kama unashika hii lugha ingine ya sijui ni inaitwaje? Mana thantatu na nana. Paragraph ya keli mana thantatu na nana. 608. 608. Tuko pamoja eh? Paragraph 2, Great Controversy. Umeandika. Inasema hivi. Inasema hivi. Na ndio nataka tusome ili sisi wote tuelewe. Inawezekana Waadventista Sabato wajipate kwa alama mnyama. Inasema, as the storm approaches, a large class who are profess faith in the third angel's message. Ni nani wanadai kukiri imani katika ujumbe wa malaika watatu? Waadventista wa nini? Wa Sabato. But have not been sanctified through obedience to the truth, abandon their position and join the ranks of the opposition. Wale ambao wanajidai kuamini ujumbe wa malaika watatu lakini hawajatakazwa, mzee, hawajatakazwa, mami, hawajatakazwa kwa ajili ya kutii ukweli huo ambao wanadai kwamba wako nao. Maandiko yanasema ya kwamba wataacha msimamo wao na watajiunga na askari wa upinzani. Watajiunga upande wa upinzani. By uniting with the world, kwa kuunganika na ulimwengu, and partaking of its spirit, na kuchukua roho ya ulimwengu. Kwa hivyo kuna kuunganika na ulimwengu na kuchukua roho ya nini? Ya ulimwengu. Ile roho inatawala ulimwengu, inakuwa huyo msabato ndiyo roho inamtawala. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo tunaweza kuwa kanisani, lakini roho yenye kututawala si roho wa Mungu, ni roho ya nini? Ya ulimwengu. Sijui kama mnanielewa. Unajua kuna roho ya ulimwengu. Ulimwengu ukise sisi kama watu wa Mungu, haki yetu ni nani? Ni Yesu, si ndio? Kwa hivyo sisi hatuna haki dunia hii. Ukweli ama uongo? Tukisema dunia hii watu wa Mungu wana haki yao. Na hawafai kwenda wakisema haki yetu, hawafai. Kwa nini? Haki yao ni nani? Christ our righteousness. Christ is our righteousness. Ndio maana alisema sisi sio ulimwengu, na hata yeye akasema hata yeye mwenyewe sio ulimwengu, si ndio? Sisi tunatazamia Yesu arudi mara ya pili twende nyumbani, si ndio? Our citizenship is in heaven. Our conversation is in a heaven. Wenyeji wetu uko mbinguni, sisi si wa dunia hii. Kwa hivyo wale ambao wanajidai kuamini ujumbe wa malaika watatu lakini hawajatakaswa kwa ajili ya kutii ukweli huo, wanaacha msimamo wao, wanajiunga na askari wa upinzani kwa kuchukua roho ya ulimwengu ama kuunganika na ulimwengu na kuchukua roho ya ulimwengu. Ulimwengu ukisema haki yetu, wakitaka kutembea uchi, hata wanasema Sabato wako hapo, wako na hiyo akili, that mentality. Ulimwengu ukisema Mungu anaangalia moyo, aangalii nje, ili mtu afai vibaya. Ulimwengu ukifikiria hivyo, hata Wasabato wanasahau ya kwamba Mungu alisema kiunjazavyo, kile kinajaza moyo wa mtu ndicho kinaonekana. Kwa hiyo mti unajulikana kwa matunda yake, si ni kweli? Wanasahau na hiyo. Ni kweli Mungu anaangalia ndani ya moyo, Lakini kile kiko ndani ya moyo ndio kinadhihirika kwa nje. Kwa hivyo hiyo statement si ya kujijustify ili uvae vile unataka, ya vile unataka. Inaendelea kusema, by uniting with the world and partaking of its spirit, they have come to view matters in nearly the same light, and when the test is brought, they are prepared to choose the easy and popular side. Angalia, kwa hivyo tunaambiwa kwamba kwa kuunganika na ulimwengu na kuchukua roho yake, wanaanza kuangalia mambo sawa na nuru ya ulimwengu, na wakati mtihani utaletwa, wako tayari kuchagua upande ulio rahisi na unaopendwa na watu wengi. Kwa hivyo watu wengi watakuwa upande gani? Huo. Endelea kusema, men of talent and pleasing address who once rejoiced in the truth employed their powers to deceive and mislead souls. They become the most bitter enemies of their former brethren. When Sabbath keepers are brought before the court to answer for their faith, these apostates are the most efficient agents of Satan to misrepresent and accuse them, and by false reports and insinuations to stir up the rulers against them. Kwa hivyo wao walikuwa Sabato, wakaasi, wakaanza kuwa bitter enemies of their former brethren. Wanaanza kuwa ni maadui wakali na walio na machungu sana na ndugu zao wakale. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa hivyo inawezekana sisi ni watu wa Mungu hapa, tunajidai kuamini ujumbe wa malaika watatu, na tunadai kusema I will go with the everlasting word gospel. Nitaenda na injili ya nini? Ya milele. Nitaenda na ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. I will go proclaiming the third angel's word message. Tunadai kuamini ujumbe huo, tunadai hata tunatoa mpaka slogan za vile tutapeleka ujumbe huo, lakini kwa kweli ndani ya mioyo yetu Mungu akitusoma anaona ya kwamba ile roho iko ndani yetu si ya kukubali tutakaswe na ukweli ule. Roho yetu ambayo tuko nayo inatutawala ni roho ya ulimwengu, si roho wa Mungu, ni roho ya ulimwengu, ni roho ya ulimwengu, ni roho ya ulimwengu ndio inatutawala. Vile ulimwengu unafikiria ni hivyo watu wa Mungu ndio wanafikiria. Watu wa ulimwengu wakiona kwamba mambo hayawezekani, hata watu wa Mungu wanafika mahali wakiketi katika vikao vya barasa, wakipangilia mkutano wa injili, wanasema hiyo mkutano haiwezekani, haiwezekani. Na Yesu ndiye alisema twende, si alisema twende? Si ametupea means? Na anasema wakati mtakuwa kwa uwanja mnaendelea na hiyo kazi, mimi nitawabariki, nitakuwa pamoja nanyi. Si ameahidi? Lakini tunaona haiwezekani, maana bado tuko na mentality ya ulimwengu. Tunaona ya kwamba kazi ya Mungu tutaipeleka na nguvu zetu, si nguvu za nani? Za Mungu. Bado tunakuwa na mentality ya ulimwengu, tunaona haiwezekani. Wakati Mungu anataka tutoke, hao watu wako huku wamejaa, in the cities wamejaa, ni wengi na wako na nuru. Lakini sisi Mungu ametupatia nuru, bado tuko na akili ya ulimwengu kama wao. Na ndio tunataka kuandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ngapi? Ya pili. Sisi ndio tunafaa kuwa na sauti kama Yohana Mbatizaji ya kuita watu na kuandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Angalia, kwa hivyo tunaambiwa wako na mawazo ya ulimwengu na wanachukua tabia za ulimwengu, wanachukua roho ya ulimwengu, wanaanza kuangalia mambo sawa na ulimwengu. Lakini Mungu ametukanya akatuambia hivi, 4:4, kitabu cha Yakobo, msomaji James, Yakobo 4:4. Ninapojiandaa kusoma quotation nyingine, kitabu kinaitwa Maranatha. Kitabu kinaitwa Maranatha. Kwa hivyo sababu ya kwanza ambayo itafanya watu wa Mungu, Maranatha ukurasa wa 200 ubeti wa 4. Maranatha 200, page 200 paragraph 4.
4:4 Yakobo inasema,
Kwa hivyo sababu ya kwanza ambayo itafanya Waadventista Sabato waache msimamo wao, wajiunge na askari wa upinzani ili wapate kuabudu mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yake, hatimaye wapokee mapigo saba ya mwisho, ni kwa sababu ya kuwa na roho ya ulimwengu na kuchukua tabia za ulimwengu na kuchukua nuru sawasawa na vile ulimwengu anachukulia. Tuko pamoja eh? Hiyo ni sababu ya kwanza. Soma tusikie.
enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa
Enyi wazinzi, amjui ya kwamba
rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
kuwa rafiki wa dunia ni kuwa nini?
Adui wa Mungu?
Adui wa Mungu. Kwa hivyo wakati tunachukua roho ya ulimwengu, roho ya dunia na tabia za dunia, tunaendelea kuwa adui wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na kama tutakuwa adui wa Mungu, basi tunageuka pia kuwa adui wa watu wa nani? Wa Mungu. Tunageuka.
Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Anajifanya kuwa ni adui wa Mungu. Kwa hivyo ukiwa ni rafiki wa dunia, basi unakuwa ni adui wa nani? Wa Mungu. Na hivyo wakati utaingia kuwasingizia Wasabato ambao wewe ulikuwa msabato ukaacha, wakati unawasingizia na kuwashtaki na kuwasingizia kwa uongo, hivyo wakati, maana wewe ndio ulikuwa karibu nao, ndio unawajua zaidi. Wakati unafanya hivyo, utakuwa unafanya kazi ya shetani na utakuwa unamsulubisha Yesu. Ni Yesu utakuwa unatesa. Nakumbuka wakati mtu alikuwa anaitwa Sauli kabla ambadilike na kuitwa Paulo, wakati utaenda kusoma tena Mitume 9 ukiteremka utagundua kwamba ni 9 ama ni 19, utaenda kuangalia. Wakati alikuwa anateremka ameitisha barua kwenda kuwaua watu na baadhi ya watu wa kanisa, Yesu alimtokea akamwambia, kwa nini unaniudhi? Akamuuliza, we ni nani Bwana? Akamwambia, ni mimi unaniudhi, mimi Yesu. Kwa hivyo wakati alikuwa anatesa watu wa Mungu, alikuwa anatesa nani? Yesu. Kwa hivyo wakati tumependa dunia na mambo ya dunia, ni ya kwamba tunakuwa adui wa Mungu. Yohana wa kwanza 2:15. Sababu ya kwanza ni kupenda ulimwengu, ndio itafanya tuachane na ukweli na tupokee alama mnyama. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Ninapeana sababu tatu kisha nimalize. Asoma Yohana wa kwanza 2:15 inasema,
Mbili inasema hivi:
changamka msomaji.
msipende dunia
Yohana msipende dunia. Soma 15 na 16.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo wapi?
Katika dunia.
Katika dunia. Soma.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Kwa hivyo ukipenda dunia hautakuwa unampenda Baba. Mami, ukipenda dunia hautakuwa unampenda Baba. Msomaji,
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili
kilichomo duniani kwanza point number 1 inaitwa tamaa ya mwili. Dada, sister, inaitwa tamaa ya mwili. Moja ni tamaa ya mwili, ndiyo ya dunia. Kwa hivyo tamaa ya mwili si ya Baba, ni ya dunia. Soma.
na tamaa ya macho
Na tamaa ya macho, tamaa ya macho
na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
na kiburi cha uzima, kuwa na kiburi havitokana Baba, vyatokana na dunia. Sister, vyatokana na dunia, vyatokana na dunia. Kwa hivyo wakati unakuwa na tamaa, unaongozwa na tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi, hivyo vyote ni vya dunia. Kiburi ni cha dunia. Si ni mimi nilitoa hii mabati ya, si mimi nilinunua viti mingi kwa hii kanisa. Unajua naweza beba zote nienda nazo. Ulitolea nani? Washiriki ama Mungu? Sasa kiburi ya nini? Si mimi ndio kusema hapa, mimi ndio mzee wa kanisa, mimi ndio kusema. Hapana, sisi wote ni ndugu. Maandiko nasema ndugu aliye na cheo akae kana kwamba hata yeye ndiye mtumishi. Maandiko nasema Yesu atasema mtumishi atasema pasta mwema, ama atasema pasta mwema, atasema mzee mwema. Kama ni mzee, Yesu ndiye mzee mkuu. Kama ni pasta, Yesu ndiye pasta mkuu. Kama ni bishop, Yesu ndiye bishop mkuu. Yeye ndiye bishop. Kama ni malaika, yeye ndiye anaitwa archangel. Si ndio? Yesu ndiye mkuu wa vyote. Lakini Yesu atasema, akilipa watu atawaambia mtumishi mwema, mzee. Atasema mtumishi mwema. Kwa hivyo ndio maana tunahitaji tusiwe na kiburi, tusikuwe na tamaa ya macho na tamaa ya mwili. Msomaji, tunaweza juaje tuko na tamaa ya mwili? Maana kiburi tunaelewa vile mtu anakuwa na kiburi. Ukisoma kitabu cha Yeremia, usome 9 mstari wa 23, itakwambia mtu ambaye ni tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wa, aliye na hekima asije akajisifu kwa sababu ya hekima yake, na yule ambaye ana nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake. Sasa msomaji, naomba unipatie andiko katika kitabu ni cha Wagalatia 5. Tutajuaje tukiwa na tamaa ya mwili? Tamaa ya macho tunajua, maana wakati unatazama kitu kwa kukitamani, Mungu anasema wakati unatamani vitu vya wenyewe, Mungu anasema ni dhambi, maana unavunja amri ya nani? Ya Mungu. Wakati unaangalia mwanamke kwa kumtamani, maandiko anasema umekwisha zini naye ndani ya moyo wako. Wakati unatamani vitu vya wenyewe, we ni sawa na mwizi tu, maana ni nafasi hujapewa ya kuiba. Msomaji soma
Tano ngapi mwalimu?
5:19 kitabu cha Wagalatia. Hebu soma kwanza 16.
Inasema hivi: Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
5:16 inasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Na tumeambiwa tamaa za mwili ni moja ya tabia za dunia. Kwa hivyo tunaambiwa tukienenda kwa Roho, kama tunaongozwa na Roho, hatutatimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Kama gani? Sasa soma mstari wa 19, twende.
19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati.
Ndiyo. Matendo ya mwili ama tamaa za mwili ni dhahiri. Ndiyo haya gani? Ya kwanza. Na ukisikia mahali popote Biblia inataja baadhi ya tabia zitafanya watu wakose mbingu wasipotubia na kuacha, yenye inaanza ni uasherati. Ukitaka kuelewa ni ukweli, enda usome Wakorintho wa kwanza 6 uanzie 9. Usome Marko 7 uanzie 21 na mafungu mengine zaidi. Kwa hivyo uasherati ndio inaanza, ndio Mungu anachukia tena zaidi. Uasherati. Uasherati ni kijana, angalia. Nashangaa vijana wako hapa leo. Kijana anchaoa, kijana anchaolewa, lakini kuna ambassadors. Kijana anchaoa, anchaolewa, lakini anafanya tendo la nini? La ndoa. Anafanya tendo la ndoa, hiyo ni uasherati. Uasherati. Soma.
Inaendelea kusema uchafu,
Uchafu, uchafu. Unajua watu wa Mungu hata wengine wameamua kuwa wachafu.
ufisadi,
Ukichukua karatasi ufunge kichwa, uende ukaoge. Utaoga kichwa? Oh, mmenielewa lakini. Mmenielewa. Kichwa inaweza maliza unaweza maliza siku ngapi kama hujaoga? Hakuna, unaweza ruka, huwezi ruka, si ndio? Kichwa inatoa uchafu. Oh, inatoa eh? Sasa kama inatoa uchafu, inafaa kuosha siku ngapi? Kila siku. Na ukifunga umalize mwezi hakuna kuosha, ni kuoga, unafunga kichwa. Unamaanisha nini? Haya, tunakuja hapo pole pole. Maandiko nasema ya kwanza ni uasherati, ya pili ni uchafu. Endelea.
ufisadi.
Ufisadi, ufisadi, toa kitu kidogo. Hebu kidogo nijieleze kidogo. Unajua watu wanaweza kosa kunielewa. Kwanza tumeambiwa uasherati na uzinzi pia inaandamana na uasherati. Maana uzinzi ni mwanaume hajaoa. Uzinzi mwanaume ameoa, anaenda nje ya ndoa yake. Mwanamke ameolewa, anaenda nje ya ndoa yake. Na pia kuna mavazi unaweza vaa ionyeshe kwamba wewe ni mzinzi, hata kama wewe si mzinzi, lakini kwa macho ya watu wakikuona wanasema wewe ni mzinzi ama wewe ni kahaba. Nataka kuunganisha hiyo mambo mawili pamoja na uchafu na fungu moja ama mbili. Hebu kwanza nipe kitabu cha Methali 7. Anza 7 ukiteremka. Weka kamba hapo, tunarudi Wagalatia. Ndio tukuje tumalizie hizo. Nipe Methali 7. Anza mstari wa 7 uteremke mpaka wa 10. Inasema
7:7 kitabu cha Methali
cha Methali, soma.
inasema hivi: nikaona katikati ya wajinga,
Ndiyo. Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja mami, kijana mmoja mami.
nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na
Hii itaenda kusaidia hata watoto. Maandiko nasema kijana mmoja asiyekuwa na nini?
akili,
Na akili. Kwa hivyo kuna vijana wana akili wako. Suleimani alipoangalia aliona kuna kijana hakuwa na akili, hana akili. Soma usikie.
akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani.
Ndiyo. Soma. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, gizani, twende.
Na tazama,
Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya nini?
mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba,
Ya kikahaba.
kikahaba, mwerevu wa moyo.
Kwa hivyo ni hebu ngoja, ni vijana ambao wana akili, vijana wana akili ndio wanatekwa na wanawake waliovaa mavazi ya kikahaba. Maana ili mwanamke avae mavazi ya kikahaba inamaanisha kwamba kuna mahali amepungukiwa pia kiakili. Ndio pia kijana asiye na akili akutana na yeye, atekwa na mwanamke ambaye ana mavazi ya kikahaba. Kwa hivyo kulingana na Biblia, pointi yangu, kulingana na Biblia kuna mavazi ya kikahaba. Mami, ukiwa umevaa hivi, ukiwa unatembea hivi, hata mvuta bangi, wakati nilikuwa navuta bangi, ninakuita kwa lugha ambayo si ya adabu. 666 666, yani 666 666 6. Kwa nini? Haujavaa kwa adabu. Mama mkubwa hajavaa kwa adabu. Msichana anataka kuolewa na anataka kuolewa na mtu aliona adabu zake, lakini hata yeye mwenyewe hajavaa kwa adabu. Jana nilikuwa hapa town, jana nilikuwa shughuli zangu, Nilipotulia mahali, mzee mmoja akaona mama amepita. Alafu kwa kaka kidogo akaona mama mwingine amepita. Nilikasikia amesema hivi, akaambia mwenzake hapo. Mimi nilikuwa nimeketi hapo, sikuongea na wao. Na ni watu wa dunia hao. Akasema, lakini sijui wanawake siku hizi wako na shida gani? Huyo mama wa kwanza amepita, ona vile amevaa vibaya. Anaacha karibu anatembea uchi. Alafu akasema, sijui nani anawadanganya ya kwamba ati ukiachwa nusu uchi ndio wanaume watakupenda. Mwanaume ambaye anaweza kupenda ni yule ana akili. Alisema hivyo huyo mwanaume. Alisema mwanaume ambaye anaweza penda mwanamke kama huyo ni mwenye ana haki. Akasema mimi na akili zangu ninaweza penda unaona kama mwanamke kama huyo anapita, kama singekuwa nimeoa ningeoa kama huyo mwenye amevaa kwa adabu. Ona huyo mwanamke mwenye amestiri uchi wake, unatamani kama ni kuoa uoe mwanamke kama huyo ambaye ameficha vitu zake, lakini si mtu ambaye ameacha anatembea nusu uchi. Akasema hivi nikisikia na nikanyamaza, sikuongelesha. Alipomaliza kuongea hivi hata nikainuka na nikaenda. Sasa huyo ni mtu wa dunia, kuna akili hiyo, na watu wa Mungu. Kwa hivyo kwa Biblia kuna mavazi ya kikahaba, na mwanamke kijana asiye na akili ndiye anatekwa na wanawake ambao, hata kama kuna wanaume pia wanatekwa ambao wameoa tayari. Ana akili, ndio maana anatekwa na mwanamke ambaye amevaa mavazi ya kikahaba. Mwanaume ambaye ako na adabu zake akiendewa, utasoma Ruth kwa wakati wako, utagundua Ruth aliambiwa na Naomi, oga, jipake mafuta, kisha enda ukajitokeze. Hakuambiwa jipake rangi, pamba kichwa, paka kucha rangi, vaa miniskirt, hapana. Oga, jipake mafuta, vaa vizuri hivyo. Lakini leo ili tupendeze tunafanya kama Jezebeli. Jezebeli alipoona Yehu, hii utasoma kwa wakati wako, Wafalme wa Pili 9:30. Wakati aliona Yehu, alichukua rangi akapaka wanja machoni, na akashuka nywele akapamba kichwa, kisha akachungulia dirishani. Kwa hivyo wanawake makahaba hivyo ndio walikuwa wanafanya katika Biblia. Wanafanya hivyo, anajipamba kichwa, anapaka marangi, ndio akitokea hivi anaonekana ili apendeze. Na beauty ambayo si natural beauty. Msomaji, Timotheo wa kwanza 2:9, soma. Timotheo wa kwanza 2:9. Kwa hivyo point yangu ilikuwa nasema ya kwamba hata uzinzi unaweza vaa ukuwa unadhihirisha katika moyo wako una moyo wa kikahaba wa uzinzi na uasherati. Soma tusikie.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 2:9 inasema
2:9 inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
ndiyo, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Tulia. Wala kwa nguo za thamani. Tulia. Niulize swali. Maandiko akisema vaa kwa mavazi ya adabu, inamaanisha kuna mavazi ya nini? Ya adabu, si ni kweli? Kwa hivyo kuna mavazi ya adabu. Kuna mavazi ya adabu yenye watu wakikuona ukitembea hivi anasema huyu mwanamke ako na adabu zake. Kama yule mzee alisema huyu mwanamke si unaona ako na adabu, amevaa vizuri. Kwa hivyo hata kuvaa peke yake inaonyesha wewe ni nani na unamwakilisha nani. Kwa hivyo kuvaa peke yake inaweza dhihirisha wewe uko na adabu zako ama wewe uko na mawazo ya kikaa, hata kama wewe si kahaba uko na mawazo ya kikahaba. Maana kiko ndani ya moyo wako ndicho unadhihirisha kwa nje. Leo wamama tumekataa kuvaa mavazi ya adabu. Leo hata wasichana wetu wanavaa mavazi ambayo si ya adabu, wanainama hata mbele ya wazee, wanainama. Akiosha vyombo anainama hapo. Kitambo wamama walikuwa wanajifunga mpaka leso akiinama mbele ya wazee. Leo sasa tunaachilia hata wasichana wetu anainama hata mbele ya mzee, anainama mbele ya baba yake. Mbele ya wazee wakiwa hapa anainama tu. Kanguo kanapanda kanafika huku. Kanakaa ka umbrella, kapigwa na pepo hivi kanainuka hivi. Na huyu ni msabato anafanya hivyo. Si watu wa dunia. Wako na mawazo ya dunia badala ya kuwa na mawazo ya nini? Ya Mungu. Dunia ikivaa kaskati kanakaa umbrella. Hata watu wa Mungu wanavaa hivyo. Wako na mawazo ya dunia. Akitembea anaenda akifanya hivi, akizuia upepo isiinue nguo. Na hakuvalishwa ni yeye alivaa. Mwingine anavaa kitu kamemfinya, alafu kanapanda na mwili. Inaitwa stretcher. Material ya shetani ambaye ameleta juzi. Haikuwa kitambo, ameleta juzi ili watu waendange akifuruta nguo. Na ni alivaa, anaenda akifuruta.
Naenda akivuruta. Akili ya dunia, dunia ikileta na mambo, ikikuja na stretcher, hata sisi tunavaa ili iende, tukisumbuka mwili, inachukua mwili vile ilivyo. Mahali pameingia ndani unaona, mahali pameinuka unaona, alafu anaenda akifanya hivi. Akinama kidogo inapanda, inapanda na mwili. Kitambo wasichana walikuwa wanavaa nguo refu inafika huku na anavaa mpaka kamisi ndani. Ikitokea hapa mama anamwambia pandisha hiyo kitu. Sai. Hata kale kandoko kuonekana si shida, kinama inatokea huku, inatokea huku, inatokea huku juu. Lakini kitambo walikuwa na adabu. Na wengi hata wako wa Kristo, lakini walikuwa na adabu. Leo watu wamerogwa akili, hata washiriki wa kanisa la Mungu wamerogwa akili na shetani. Wako na akili ya ulimwengu. Ya ulimwengu. Msomaji, mahali kuna soma Wagalatia 5, malizia mahali kuna soma. Kwa hivyo mpaka tuelewe kwamba kuna akili ambayo ni ya dunia, na watu wa Mungu hawafai kuwa na akili ya dunia. Na wanaume pia wanaweza kuwa pia na akili hiyo ya dunia, wakiona wakati anatamani wakati anaona mke wake amevaa vibaya, ndio anataka aone mke wake amefinya, amevaa kanguo kamemfinya, hiyo ndio anatamani. Na hiyo si mawazo ya Mungu, hiyo ni mawazo ya mwili. Kwani ni Roho anaongoza watu kufikiria hivyo? Ama ni Mungu anaongoza? Ni Roho wa Mungu anaongoza watu kufikiria kwamba uvae kanguo kamekufinya? Pana. Soma.
Ibada ya sanamu,
Na wacha kwanza mahali alisoma Timotheo wa kwanza 2:9. Ilisema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele. Mimi nimesoma Kiswahili shuleni, hata Kiingereza nimesoma. Kiingereza yako inasema not with braided hair. Wale ambao wanasoma commentary itakwambia hiyo neno iliyotafsiriwa ilimaanisha not with plaited hair. So there is what we call braiding hair and plaiting hair, one and the same thing. Ile neno iliyotafsiriwa ya Kigiriki, yes, ya Kiyunani ilimaanisha si kushuka nywele. Kwa hivyo watafsiri wa Kiswahili usifikiri walikosea kusema si kwa kushuka nywele. Not ni negative, si inakanusha. Si ikiwekwa mbele ya kitenzi inakanusha hicho kitenzi, inakataa. Sasa utaona msomi anakuja anasema yaani anataka kufanya watu wengine hawajasoma. Yaani hata ile akili kidogo tu ya primary, secondary, yaani hiyo anataka kuiharibu na masomo ya juu. Anasema Mungu hakuwa anamaanisha hivi. Alikuwa anamaanisha nini akisema si kwa kushuka nywele? Si ikiwekwa mbele ya kitenzi inakubaliana ama inakataana? Inakataa. Inakataa hata nani akuja, hata akiwa amesoma degree ngapi ama PhD ngapi. Akuja aseme iko inamaanisha hivyo, hiyo ni uongo. Msomaji aendelea, Wagalatia 5.
ibada ya sanamu, uchawi,
Wagalatia Wala mchawi, wadui.
uadui, ugomvi.
Mungu anasema tusiwe na wadui, maana ukiwa na wadui, angalia, Yesu alisema wapendeni adui zenu, waombeni wanaowau. Hata adui yako unafaa kumpenda na kumwombea ili Mungu ambariki na amsaidie adui. Mungu akasema katika kitabu cha Yohana 13:35, pendaneni ninyi kwa ninyi ili kwamba ulimwengu usadiki ya kwamba nimewatuma ulimwenguni. Itakuwaje mtoke pale nje mkahubiri na wewe mtu wa imani moja na hutaki kumuona, ati kwa sababu ya tamaa ya mwili wako? Ni tamaa tu linakufanya ufikirie hivyo. Ati fulani alinitusi, ulitoka nyama alipokutusi. Hapana. Chuki ya nini? Si umpende tu. Ni adui yako lakini mpende. Kuwa kama Stefano. Stefano alipigwa mawe na akasema, Baba wasamehe maana wajua wanalolifanya. Soma msomaji.
Inaendelea kusema uadui, ugomvi, wivu, wivu, hasira, fitina.
Ndiyo. Uadui, ugomvi, watu wa Mungu hawafai kugombana. Wivu, hasira. Mungu anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe kabla uchungu wako utaondoka. Kwa hivyo mami, mzee, wakati ulikuwa unachumbia mke wako unamuita majina rahisi rahisi, my sweetie, my lollipop, my biscuit. Si ungemuita majina kubwa leo ungekuwa unampenda. Ungemuita my kisima ya mafuta, my transformer, my V8. Leo ungekuwa mpaka bado unampenda. Lakini maana ulimuita majina rahisi rahisi ndio maana unaona saa hii hafai. Maana ulimchukua kama sweetie, lollipop, biscuit, yani vitu za shilingi 5 5. Angalia. Sasa usiwe na hasira na mke wako mpaka kesho yake hata muongeleshani tunalala unaangalia huko naye anaangalia huko ukiwa umelala. Hapana, suluhisheni kabla ya kula.
Na muombe rehema kwa Mungu. Si hata wewe umekosea Mungu. Kama Mungu angeamua kukasirika na wewe, ungekuwa? Kama Mungu angeamua kasirike na wewe, ungekuwa? Mami, wacha kukasirikia mume wako. Wakati ulikuwa unachora chini na unajibu hata kaki hata mimi kuliendaje? Umpende hivyo hivyo, akikukasirisha usikasirike mpaka kesho. Jua lisichwe kabla uchungu wako hujaondoka. Hii ina maana ya kwamba unafaa kuwa tayari kumsamehea na unafaa kuwa tayari kuomba msamaha ili msameheane na muelewane na muendelee na maisha. Hakuna watu wakosani, ama kuna watu wakosani? Kama masia, yani Wakamba wanasema madhoka mechondo ni kimwe meleo kuungulania. Mjaelewa? Yani unajua axe ile ya kukata mti, shoka zikiwa ndani ya kiondo kimoja zikozi kungongana. Kwa hivyo hii inakubalika, lakini mkingongana mnasameana, si ndio? Kama Yesu alivyowasamehe, kama Baba alivyowasamehe katika Kristo. Mtumishi, endelea.
Faraka,
Faraka, msikuwe na kufarakana. Twende.
uzushi,
Uzushi, usuda, ulevi, ndio ulafi.
ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Watu ngoja. Unajua watu wa Mungu wengine ni walafi, wengine ni walevi. Walafi na walevi. Walafi, walevi waende mbinguni wasipotubu. Leo mtu anasema mimi si mlevi, lakini Wakristo wamebatiza ulevi. Kuna ulevi wamebatiza wakasema imeokoka. Nikuulize swali. Mtu anavuta sigara anakosea? Mami, mtu anavuta sigara anakosea? Mtu anavuta bangi anakosea? Mtu anakunywa pombe anakosea? Hiyo yote inaitwa aje? Ulevi. Inaitwa drugs. Hizo ni drugs. Ulevi, bangi ulevi, pombe ulevi. Sigara ule na majani chai. Enda na huko mhubiri. Majani chai inaongeza vitamini inaitwa aje? Minerals inaitwa aje? Inaongeza protein inaitwa aje? Inaongeza amino acids? Hapana, inaongeza carbohydrates, starch. Majani chai inaongeza. Hata mbuzi akuli majani chai, amekushinda akili. Ukweli akuli. Mbuzi akuli majani chai, anajua ni drug, anajua. Hiyo ni ulevi, majani chai. Kahawa ni ulevi, iko na caffeine. Soda mtu anakunywa kwa nini? Ashibe. Iko na caffeine. Ndio inakufanya utaki kuachana nayo, maana imekushika mawazo juu ya caffeine. Mama asipokunywa majani chai anasikia kichwa iko katikati, anjaamuka. Mzee kama hajavuta sigara anasikia anjaamuka. Kwani kuna tofauti hapo? Hakuna. Yule anakunywa ile mbaki ile tombako ya kunywa na mapua na mdomo. Akisipotumia nasikia kichwa iko sawa. Sawa na mtu wa majani chai na kahawa. Hakuna tofauti. Kwani miraa ni chakula? Miraa inaongeza nini? Ni stimulant. Ina stimulate mwili, inainua hisia. Unaanza kujenga ghorofa ukiwa umeketi chini unakula miraa. Tio mrome. Unaona? Kwa hivyo watu wa Mungu, ninapoenda kumaliza nasema hivi ya kwamba tuelewe ya kwamba kuna vitu ambavyo hata watu wa Mungu ni walevi na wajui, ni walevi. La mwisho nataka nisome kitabu kinaitwa Counsels for the Church, na hapo ndio namalizia. Counsels for the Church, CCH. Counsels for the Church, CCH, page 230, paragraph 7. Karibu nipotee. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni kupenda ulimwengu. Sababu ya pili nataka tutasoma saa 8 Maranatha 200 paragraph 4, ambayo inasema ya kwamba wale ambao waoga, yaani uoga. Kuna watu ambao watapokea alama mnyama kwa sababu ya uoga. Anaogopa kutishiwa, kuuawa, anaogopa kutiwa gerezani, anaogopa mambo kama hayo. Hiyo Maranatha inasema hivyo, wataondokea ukweli. Alafu atapokea alama mnyama. Ndio maana maandiko yanasema waoga hawaendi mbinguni, waoga. Mzee, inasema hivi. Sasa ya mwisho ambayo itafanya tuondokee alama mnyama ni hii, Counsels for the Church. Tuondokee alama ya Mungu na kupokea alama mnyama. Na kuondokea watu wa Mungu tusitembee na wao tena. Sikiza hii. Inaitwa Counsels for the Church page 230 paragraph 7. Inasema greater reforms should be seen among the people who claim to be looking for the soon appearing of Christ. Matengenezo makubwa yanafaa kuonekana miongoni mwa wale ambao wanatarajia kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Ya pili.
Health reform is to do among our people a work which it has not yet done. Yaani matengenezo ya afya inafaa kufanya kazi miongoni mwa watu wa Mungu, kazi ambayo haijaifanywa. There are those who ought to be awake to the danger of meat eating, who are still eating the flesh of animals, thus endangering the physical, mental and spiritual health. Kuna wale ambao wanahitaji kuamka kuelewa hatari ya ulaji wa nyama. Wale ambao wanaendelea kula nyama ya wanyama wakihatarisha maisha yao ama afya yao ya kimwili, ya kiakili na ya kiroho. Kumbe hata ulaji wa nyama unaathiri afya kimwili, ya kiakili na ya kiroho, inaathiri. Inaendelea kusema, many who are now only half converted on the question of meat eating will go from God's people to walk no more with them. Sijui ni kwa nini itafanyika hivyo, lakini Mungu anajua. Na tafsiri inasema wale ambao wameongoka nusu kuhusu ulaji wa nyama wataachana watu wa Mungu, wasitembee na wao tena. Mimi sijui ni kwa nini itafanyika hivyo, lakini Mungu anajua. Lakini iliandikwa ya kwamba wale wameongoka nusu kuhusu ulaji wa nyama wataachana na watu wa Mungu, wasitembee na wao tena. Kile kitafanyika wasitembee na wao tena, mimi sijui. Mungu ndiye anajua. Kuongoka nusu ni kama nini? Kuongoka nusu, mimi sikuli samaki ni nyama. Samaki ni nyama. Ukisoma Numbers 11 verse 4, si utasoma kwa wakati wako. Samaki ni nyama. Wale walikumbuka, waliuliza nani atatupatia nyama tukule, tunakumbuka samaki tuliokula bure huko Misri. Si nimekukumbusha hiyo andiko? Kwa hivyo samaki ni nyama, kuku ni nyama. Angalia. Sasa wale wameongoka nusu kuhusu ulaji wa nyama wataachana watu wa Mungu wasitembee na wao tena. Mtihani ndio unjaletwa, ukiletwa hivyo wataondokea. Nusu aje, mimi sipiki nyama kwangu.